Rais, sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura ze. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wakabila, unatuumiza kwa roho. Na kuomba from today, my brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo, hapana tukana sisi ati sisi ni wakabila. We are not tribal. Tulikuchagua, you are not a Kikuyu, tukakupatia kura zetu. Tafadhali na kuomba, going forward, don't abuse our community. Let us be. Wacha tukae tu namna hiyo kwa amani. Hata kama hutaki sisi, don't abuse us, because tukikuchagua you are not one of us. But we loved you, we supported you, and we can work with you. But hawa watoto wanatembea na hawa hawa, si mimi ni mzee? Mzee aongee asiongee? Mzee aongee asiongee? Mr. President, when umenifukuza kwa kazi, nimeenda Wamunyoro. Mimi nakaanga hapo kusikiza gra. Hata Uhuru Kenyatta ameenda Ichaweri anasikiza, na nyinyi mnasikiza nini? Rais, nilifika hapa jana, akina mama wakaniambia nikikuona nikuambie, tulikuwa tumemalizana na vita ya pombe. Ile pombe ya kuua watu imerudi, imerudi, haijarudi? Inaua watoto wetu. Juzi nilisikia ukisema niliharibu, lakini vile niliondoka mwaka moja unusu, ungekuwa na nafasi urekebishe. Hii pombe inaua watoto wetu. Tafadhali tunakuomba kama unaweza, kwa ile muda umebaki ya mwezi 14 kwa ofisi, urekebishe, tumalize hii pombe, watoto wetu wasipate shida.